Naweza nikasema msanii mpya kwenye muziki wa Singeli au nitakuwa nimekukosea nikisema hivyo?
Walete. Hujakosea kwa sababu kama nilivyosema toka mara ya kwanza kwamba ni muda mrefu, almost miaka 3 sasa sijasikika.
Yeah.
Kwa ndani ya miaka 3 sio midogo unajua eh? Lakini ni mpya, lakini na yani wa zamani pia,
Lakini ni wa zamani pia.
Yeah.
yes. Wa zamani lakini ni mpya kwa sasa, lakini ni wa zamani kwa EFM wakati huo ilikuwa ni new.
Mkongwe. Kuna mtu kwenye Instagram yangu tena amekuja inbox ananiambia, amekuja DM ananiambia, da, huyu dada anajikubali kweli, yani ngoma yake itakuwaje? Atakuwa kaimba kama nani yombo? Yani watu wame
Walete, walete.
Kwanza nataka kujua, mimi nataka kujua kitu kimoja. Umeingia Tanzania muda gani sasa?
Sina muda mrefu sana toka nimerudi. Nitumie labda Kiingereza kidogo.
sio
Itapendeza kwa sababu hata sisi
You
mbaya.
tumechangamka kidogo.
Sio mbaya, sio wenyewe tena si
understand what I mean?
I know, yeah.
unatuona tena.
I do.
Samanini kwa wale ambao kidogo yes.
Itakuwa tumewacha. Sasa
Sasa umetoka India, kwa nini usingetumia Kihindi?
Hapana, hakuna haja ya kutumia Kihindi kwa sababu mimi sio Muhindi.
tike barabara che.
No, hakuna.
Tike. Bwana. Sasa nataka kujua baada ya kurudi, umesema urudi una muda mrefu.
Jamani.
Umepata kusikiliza mziki toka ulipouacha na ulipo, umepiga hatua gani kwanza kabla hujasema chochote au hujaingia studio kufanya ngoma?
Yaani, labda nikueleweshe kidogo.
Naomba unieleweshe.
Mpenzi, nini?
Mtangazaji, na sisi nao ni wapenzi.
Mtangazaji. Hapo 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 kuna wasikilizaji.
Na mpenzi msikilizaji.
Labda niwatoe hofu. Narudia tena, napenda kutumia kauli ya niwatoe hofu kwa sababu nipo natengeneza mashabiki wapya na mashabiki zangu ambao walishakuwepo before. Yaani mpaka naamua kurudi kwenye mziki wa Singeli. My dear, nimejiandaa. Yaani nimejiandaa, niko vizuri, niko barabara.
Kwenye mziki wa Singeli mwanzoni kidogo ulimzungumzia Snura. Sisi kama wadau wa huu muziki na tunapiga muziki wa Singeli 100%, ukituuliza kwa haraka haraka tutakwambia Snura ni moja kati ya wasanii ambao tunampa sifa kubwa sana.
Yes.
Kwanza ni mwanamke, cha pili ameweza kukabiliana na changamoto za muziki wa Singeli kwa muda mrefu sana.
Yes.
Snura ni moja kati ya wasanii, yani sio tu kwa sababu ni mwanamke, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kudumu kwa muda mrefu sana kwenye muziki wa Singeli.
Yes.
Ya, na heshima yake kwetu ama kwa mashabiki wa muziki wa Singeli ni kubwa sana. Kwenye maongezi yako ya awali ulimzungumzia Snura kama ni mtu ambaye amechoka, yani kama ni mtu ambaye wakati wake umeisha,
Yeah.
Anahitajika kupumzika.
umepita, anahitaji kupumzika ili wewe uingie.
Yes. Uko sahihi?
Unadhani kwa juhudi ambazo Snura ameweka kwenye huu muziki, nguvu ambayo ametumia mpaka leo kufanya muziki unaendelea kukua na umekua na yeye akiwa yupo ndani, unadhani atakuwa amechoka kwenye hicho kiwango ambacho wewe unazungumzia, yani kwamba yeye asiwepo ili wewe uingie?
Ehe, sasa hapo niliweke sawa hilo swala. Snura kama ambavyo umesema kwamba ni mtu ambaye anaheshimika kwenye mziki wa Singeli. Mimi pia sio kwamba nimemdharau, isipokuwa nimezungumzia ile upande wangu mimi.
Ndio.
Snura ni mtu mzima. She is not my age. Sijui unanielewa.
Why?
She is not my
Sema nielewa sasa.
My
age.
Hiyo kutoka India sasa.
Ehe, that is not hivyo yani kutoka India na.
sawa sawa. Sawa sasa.